Simu yangu kidogo leo ina shida, haitoi mwanga mzuri, lakini niongee na viongozi mbalimbali kwenye makampuni, kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali, ziwe za dini, za watu binafsi. Lakini niongee na ninyi neno moja. Naomba mtambue kila mmoja mahali alipo kwamba ukishawekwa kuwa kiongozi wa wenzio, wa organize, wewe ni mkurugenzi, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa mkoa, wewe ni mchungaji, ni askofu, ni nani, au umeanzisha taasisi yako na ina watu, ujue ni Mungu tu kakuweka pale. Kuna maisha ya watu, yaani watu wana destiny zao, wana hatima zao. Kwa hiyo Mungu ameona apitishie kwako. Kwa hiyo unapokuwa unawaongoza watu, waongoze katika haki in a way, au katika namna ambayo watafikia hatima za maisha yao, na sio vile ambavyo unataka wewe, yaani kama vile unawasaidia hivi. Lazima ujue kwamba uko hapo kwa ajili ya kusaidia hatima za watu zifanikiwe, na kama ni president au rais, wewe manake unasaidia hatima ya taifa kufikia kwenye lengo fulani. Sasa unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu au unapoumiza hawa watu au unapowakosea, maana yake unataka kutudhihirishia kwamba wewe hufai kukaa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu unazuia hatima za maisha ya watu. Za watu kama hao pia Mungu huwa anadili nao, anawapiga au akikuhurumia na kuondoa kwenye hiyo nafasi. Sasa wewe unayeumiza watu, kabla hujatoka kwenye hiyo nafasi yako, badilika kwanza, alafu hakikisha maisha ya watu yanasonga mbele. Mungu akubariki na kukulinda. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Amen.